Ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela imesema imeona taarifa ya picha ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga kilichopo jijini Mwanza, akina mama wamekuwa wakipeana zamu ya kuzalia sakafuni, ambapo taarifa hiyo imeenda mbali zaidi ikifafanua kuwa picha iliyotumika katika taarifa hiyo ni ya Septemba 2022. Taarifa hiyo imeendelea kufafanua kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga kulikuwa na vitanda vitatu kwa ajili ya kujifungulia. Baada ya kuona kumekuwa na ongezeko la akina mama, serikali ikaongeza idadi ya vitanda vya kujifungulia kutoka vitanda vitatu hadi vitanda sita. Sambamba na hilo, serikali imejenga jengo la mama na mtoto lenye uwezo wa kulaza akina mama 42. Jengo hilo liligharimu kiasi cha shilingi milioni 200 fedha za mapato ya ndani ya halmashauri, lengo ikiwa ni kuondoa adha ya akina mama kulala zaidi ya mmoja katika kitanda kimoja. Na jengo hilo lilizinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ambalo kwa sasa linatumika. Taarifa hiyo imemalizia kwa kusema kuwa hivyo, kwa maelezo hayo, halmashauri ya manispaa ya Ilemela inapenda kuhakikishia umma kuwa katika kituo cha afya cha Buzuruga hakuna akina mama wanaojifungulia chini kama taarifa ya mitandaoni inavyoonyesha. Hiyo ni taarifa ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela Kiomoni Kibamba mara baada ya taarifa kuenea mitandaoni kuwa kituo cha afya cha Buzuruga wakina mama hujifungulia sakafuni.